Silas Kishaluli ni mwanasayansi huru na ni daktari bingwa mbobezi kuletea taarifa za kisayansi zilizofanyiwa uchunguzi wa kina. Karibu sana.
Karibu sana ndugu msikilizaji wangu katika kipindi cha Wanasayansi Huru, na mimi niliye mbele yako leo ni Dr. Silas Kishaluli. Ninafurahi kuungana na wewe na mada kubwa ya siku ya leo, jinsi gani ambavyo utaweza kutimiza ndoto zako kwa kuishi maisha marefu yenye afya ukifurahia mafanikio yako. Ni kwamba kwa muda mrefu na katika uzoefu wangu wa miaka 17 kama daktari, nimekutana na kesi za wagonjwa wengi sana, na miongoni mwa mambo hayo ndiyo yaliyonisababisha leo nije na mada hii ya kwamba ni jinsi gani ambavyo wewe kama mtazamaji wangu utaweza kuishi maisha marefu yenye afya ukifurahia mafanikio yako. Maisha marefu yenye afya ninamaanisha ni kwamba mtu anaishi maisha au miaka mingi lakini isiyokuwa na magonjwa. Tumeweza kuona kwa siku za hivi karibuni watu wanaweza wakafa mapema, wakawa na maisha mafupi, lakini wengine wanakuwa na maisha marefu miaka 80, 70, lakini ni maisha yenye mateso kwa sababu anakuwa ni mgonjwa kwa miaka mingi. Unakuta mtu anafariki akiwa na miaka 80, 70, lakini ana miaka 30 au 40 anaugua magonjwa mbalimbali. Unakuta ni mgonjwa ambaye alikuwa akimeza dawa kwa miaka 40. Magonjwa haya ambayo kimsingi yanaweza kuepukika na kutibika kirahisi zaidi. Na ndiyo msingi wa leo ambao ninatamani wewe kama mtazamaji wangu uweze kutoka katika eneo hili la watu ambao wanakutwa na magonjwa na magonjwa yale yanafupisha maisha yao, na wengine wanakuwa na magonjwa ambayo yanasababisha waishi maisha mateso katika muda mrefu. Kwa hiyo msingi mkubwa wa mada ya leo ni jinsi gani wewe mtazamaji wangu unaweza ukaishi maisha marefu yenye afya na kufurahia mafanikio yako ambayo umeyatabikia kwa nguvu nyingi ukiwa hapa duniani na kwa jasho jingi sana. Na niweze kusema neno moja ya kwamba mafanikio ya kweli kabisa ya mwanadamu yana vitu vikubwa vitatu. Kwa uzoefu wangu wa maisha niliyoishi hapa duniani, nimegundua ya kwamba vitu hivi vitatu, moja ni kuwa na mali, lakini pili ni kuwa na afya nzuri, tatu ni kuwa na familia. Unaweza ukajaribu kupata picha hii kwamba unakuwa na mali lakini upo katika magonjwa kama kansa au magonjwa kama ya figo au magonjwa kama ya moyo ambayo yapo kwenye terminal stage. Unaweza ukaona ya kwamba mali hizi kwa sababu ya kutokuwa na afya njema haiwezi kusababisha tukakuita wewe umefanikiwa. Kwa hiyo ni lazima katika mafanikio ya kutafuta mali uhakikishe kwamba afya yako ni kitu cha msingi. Lakini pili, hebu jaribu kupiga picha ya kwamba unayo mali, unayo afya njema, lakini hauna watu ambao wanaweza kuzifurahia na kuzila hizo mali. Na ndio maana inakuja sababu ya tatu ya kwamba ni lazima mtu yote anayesema ya kwamba amefanikiwa lazima awe amefanikiwa katika maeneo haya matatu. Moja, awe amefanikiwa katika mali kwa maana ya mali na pesa. Mbili, awe na afya iliyo nzuri kabisa. Tatu, awe na familia ambayo ina furaha na yeye ndiye ambaye anasababisha familia iwe na furaha. Kwa hiyo kimsingi kabisa afya yako ni kitu cha msingi katika mafanikio, kwa sababu pale afya inapokuwa imeanza kuingia katika migogoro ya magonjwa, watu wote hawa wawili waliobaki, kwa maana ya mali, huwezi kuzifurahia tena, Na wala hutakuwa na muda mwingi tena kutafuta mali na malengo yaliyokuwa ya mazuri zaidi. Lakini pia hata familia nayo itakuwa ni familia yenye wasiwasi, familia yenye mashaka, kwa sababu tayari adui magonjwa ameingia ndani ya familia pia. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza katika mada ya leo ni kwamba moja kati ya msingi mzuri wa kuhakikisha kwamba unaishi maisha marefu yenye afya hapa duniani ni pamoja na tabia ya kucheki afya yako mara kwa mara. Tabia hii ya kucheki afya mara kwa mara inayo sababu nyingi ambazo ni faida. Moja ya sababu ambayo ni faida ni kwamba kwanza, unakuwa ni mtu ambaye unakuwa chini ya uangalizi wa madaktari ambao watakuwa mara kwa mara wanaangalia viashiria vyovyote vya hatari ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa katika mwili wako. Viashiria hivi vinaweza vikatibika tu kwa ushauri katika hatua za awali kama daktari anaweza akaona, kwa maana kuna baadhi ya viashiria vya hatari ambavyo mtu anaweza akawa counseled ya kwamba abadilishe lifestyle yake, mtindo wake wa maisha abadilishe. Kwa mfano, mtu ni mvutaji wa sigara, mnywaji wa pombe, au ni mtu ambaye anapenda kuwa na wanawake, au ni mtu ambaye anakula vyakula pasipo kujali kanuni ya balance diet. Kwa hiyo hii peke yake tu ya kuwapata ushauri mapema ya kuchange lifestyle yako itakufanya wewe uishi muda mrefu. Wakati mwingine madaktari wanaweza kukushauri uweze kufanya mazoezi au kupunguza sukari na vyakula vya sukari au na chumvi pia. Vyote hivi vinatokana na kwamba wewe uliyepewa ushauri huu umekuwa na tabia ya kwenda kucheki afya yako na daktari ameweza kubaini tatizo lililopo katika afya yako mapema, ya kwamba sasa unaelekea katika hali ya ugonjwa. Pili, unaweza kushauriwa ni jinsi gani ambavyo unaweza kukabiliana na magonjwa ambayo yanatokana na vinasaba. Yapo magonjwa katika maisha yetu kama wanadamu yanatufata kutokana na asili yetu tuliyozaliwa. Kwa mfano, ziko baadhi ya kansa ambazo zina uhusiano mkubwa sana na vile ambavyo ndugu zako waliokutangulia wana historia gani. Unaweza ukakuta nyumbani kuna historia ya kansa, baba, babu au wajomba au shangazi walikufa na aina fulani ya kansa. Kwa hiyo utakuta kwamba daktari kwa kujua tu historia hiyo atakuwa makini zaidi kuangalia maeneo ambayo yanaweza kuleta viashiria mapema, kugundua hiyo aina ya kansa kama imeanza kwako na kuitibu mapema. Lakini pili, wanaweza kuangalia mazingira yako unayoishi. Wako baadhi ya watu wanaishi katika mazingira hatarishi sana ambayo yanaweza kusababisha magonjwa yakawapata kwa haraka. Kwa mfano, watu wanaoishi katika maeneo ambayo kuna uchafuzi mkubwa sana wa mazingira pamoja na hewa, maeneo ya viwanda. Watu hawa pia wako katika riski hiyo. Kwa hiyo daktari anapokuja kugundua ya kwamba mgonjwa au mteja wangu, maana we bado si mgonjwa, mteja wangu anaishi maeneo hayo, anaweza kuwa makini zaidi kuchunguza maeneo ambayo yanaweza kusababisha katika mwili wako magonjwa na kutambua haraka. Lakini pili, kuna uchafuzi wa hewa na maji. Wako watu ambao wanaishi katika maeneo ambayo maji wanayotumia yamekwisha kuchafuka. Na mimi naamini ya kwamba wewe unayenisikiliza ni miongoni kati ya watu ambao wanatamani sana kuishi maisha marefu yenye afya ili kufurahia zile juhudi na mafanikio ambayo wameyapata katika maisha yao. Na kama wewe ni miongoni kati ya watu ambao wanatamani kuishi maisha marefu, embu usisahau kucomment hapo chini, sema ya kwamba ninatamani kuishi maisha marefu, ninataishi maisha marefu. Na kwa kuwa sasa Umekwisha kukomenti. Ninaamini ya kwamba tunaweza kuendelea na mimi ninakupongeza. Sababu nyingine ni kwa nini tunatamani ufanye matibabu au uwe na tabia ya kucheki afya yako mara kwa mara. Moja ya sababu nyingine ambayo tunatamani ucheki afya yako mara kwa mara ni pamoja na magonjwa kugundulika katika hatua za awali. Unapogundua ugonjwa katika hatua za awali, ni rahisi sana kwa madaktari kutibu moja kwa moja ukapona, tena kwa gharama nafuu, na katika namna hiyo pasipo kuletea madhara yoyote ya kuteteleka kwako kiafya. Hii ni faida kubwa sana ambayo watu wengi hawaioni, kwa sababu watu wengi wanasubiri kwamba mpaka waanze kuona dalili ndiyo waanze kukimbia hospitalini. Yako magonjwa kama kansa, unapokuwa tayari umeanza dalili, ni kwamba ugonjwa huo wa kansa umefika mbali sana katika mwili wako, kiasi cha kwamba matibabu yake yanaweza yakawa tu ya kukusaidia wewe kuishi miaka miwili mitatu, au kukupunguzia makali ya ugonjwa, lakini death ni lazima. Lakini pia yanaleta gharama kubwa kwa familia. Yako magonjwa ambayo, kwa mfano ugonjwa wa figo ambao sasa umeenea ulimwenguni kote, ugonjwa wa kansa ambao umeenea ulimwenguni kote, ni magonjwa ambayo kama utakuwa na tabia ya kupima afya mara kwa mara, utagundulika mapema na matibabu yake yanaweza kufanyika kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo ninachojaribu kukuambia ndugu mtazamaji wangu ni kwamba tabia ya kucheki afya yako mara kwa mara ni tabia msingi sana na ni tabia muhimu sana ambayo kila mmoja wetu ambaye ana nia na malengo ya kuishi maisha marefu hapa duniani na kufurahia mafanikio yake ni tabia msingi sana. Kabla hatujaendelea mbali sana, ni kuombe ndugu mtazamaji wangu, kwa sababu mpaka sasa umefika hapo, basi wewe ni miongoni kati ya watu wana nia nzuri ya kuweza kujenga msingi wa tabia zitakazomsaidia kuishi maisha marefu. Ni kuombe kwamba uweze kusubscribe katika channel yetu ili tuweze kupata viewer wengi zaidi ambao ndio sababu ya vipindi hivi kuwapata watu wengi, ili wengi wapate kujua na kuweza kujikinga na magonjwa. Na ni kwa nini nimeleta mada hii leo? Ni kwa sababu nimeweza kuona baadhi ya watu ambao wameanguka katika magonjwa kama ya figo. Magonjwa ya figo ni miongoni ya magonjwa ambayo ni gharama kubwa sana kimatibabu. Kwa mfano, kubadilishiwa figo ni kati ya milioni 20 hadi 50. Katika maisha yetu ya kawaida tu ni ngumu sana kupata milioni 20 na 50 na kulipa kwa ajili tu ya kubadilisha figo. Lakini si hela tu, kuwapata watu ambao watakupa figo yao ili wewe uendelee kuishi. Wakati mwingine ni changamoto sana kupata hiyo figo, hasa kwa ndugu na jamaa pia. Linakuwa ni jaribu kubwa ambalo mimi naweza kuamini ya kwamba unaweza kuliepuka, si kwa ajili ya ugonjwa wa figo tu, lakini na kwa magonjwa mengine kama magonjwa ya kansa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya homa ya ini na mengine mengi ambayo ukiwa na tabia hii utajua ya kwamba umekuwa na uwezo mkubwa. Lakini kusafisha figo kwa siku moja ni shilingi 200,000, na mara nyingi kusafisha figo wanasafisha mara tatu kwa wiki. Ina maana hiyo ni shilingi 600,000 kwa wiki. Lakini pili, unapoenda kusafishwa figo na kutoka kwenye mashine ile, unakuwa wewe hauwezi kufanya kazi yote. Utakaa kwenye mashine masaa 4. Baada ya kukaa masaa 4 utatoka ukiwa umechoka, utarudi nyumbani.
Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba hata nguvu zako za uzalishaji hazitakuwa kama zile za mwanzo, na mara nyingi unapoanza kuumwa magonjwa kama hayo, hata malengo yako unaanza kuyapunguza, kwa sababu unaanza kuona ya kwamba tumaini lako la mbele haliko vizuri sana. Lakini kingine ni kwamba gharama hizo kwa wiki shilingi 600,000 ni hela kubwa sana kwa uchumi wetu. Lakini pili, ukisema utibiwe kwa mwezi mzima ni 2,400,000. 2,400,000 umetibiwa kwa mwezi tu. Ukisema utibiwe kwa mwaka mzima ni karibuni 26,800,000. Milioni 26 kwa uchumi wetu wa Kitanzania kwa mwaka mmoja tu, unaweza ukapata picha ya kwamba ni hela kubwa sana. Ni hela ambayo yawezekana ukauza vitu vyako vingi sana ambavyo ulivitabikia kwa miaka mingi na kuvipata. Lakini huo ni mwaka mmoja tu umetumia milioni 26 karibuni 800,000. Je, ukiishi miaka 10 au 20 kutoka hapo ulipo, unaweza ukajikuta umetumia karibuni milioni 268 hadi milioni 100 kwa mtu anaishi miaka 10, au milioni 570 na kwa mtu utakaishi miaka 20 ukiwa na figo, ukiwa na tatizo la figo. Kwa hiyo ninajaribu kukwambia ili uweze kuelewa ya kwamba jukumu la kuhakikisha ya kwamba unaishi maisha marefu yenye afya na kufurahia matunda uliyoyachuma hapa duniani ni jambo la msingi sana. Ni jambo ambalo wewe uliye uko nje unaweza usilijue, lakini mimi niliye kama daktari nayokuambia, ninatamani jambo hili liingie kwenye akili yako na uanze kulifanyia kazi. Na kama kweli umekubali ya kwamba uko tayari kuyaishi maisha ya kufanya medical check-up, ni kuombe embu comment hapo chini useme niko tayari, ili nipate kukujua wewe ni nani. Asante, na kwa sababu umekwisha comment, Mungu akubariki. Tuendelee. Ninafurahi kujua ya kwamba yuko mtu mmoja ameamua kuacha tabia ya kutocheki afya na sasa atakuwa na tabia ya kucheki afya yake kutokana na faida ambazo umezipata katika kipindi hiki cha leo. Nikuombe, jipende we mwenyewe. Kujipenda si kwenda tu kwenye starehe. Kujipenda si kwenda tu kutafuta mali na kuwa na manyumba na magari, au si kuwa na mme au mke mzuri. Kujipenda ni pamoja na kuwa na tabia ya kucheki afya zako mara kwa mara. Asante, ninaamini ya kwamba umekwenda kuelewa na wewe utakuwa ni miongoni kati ya mabalozi wazuri watakaoeneza ujumbe huu kwa watu mbalimbali ili tuliokoe taifa letu na watu wengi.
And here you can see.